Mtazamaji, karibu sana siku ya leo tutaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji hatua kwa hatua. Lakini msikilizaji, kabla hujashika chochote lazima uvae vifaa kinga kama inavyoonekana katika video hii ya siku ya leo. Lazima utavaa gloves pamoja na maski, ndipo utachukua chumvi na kumimina katika chombo cha kukorogea. Karibu sana, hii ni LODNESS Enterprises, channel ambayo inakuletea makala mbalimbali za kujifunza ujasiriamali. Kama unapenda kujifunza, karibu subscribe chini ya Mwalimu Almasi. Kama una changamoto yoyote, karibu tuwasiliane kupitia hizo namba za 0783500971. Baada ya kumimina chumvi, hatua itakayofuata utamimina silesi. Silesi ina majina mengi, inaitwa Texapon, lakini pia inaitwa Ungaron. So itategemeana na huko aliko wanatumia jina gani. Kwa hiyo utamimina vizuri. Kumbuka jaba, ndani ya jaba pasiwe na chochote. Pasi usitangulize maji au usitangulize chochote kile ambacho unaweza ukaanza nacho ni chumvi pamoja na silesi. Baada ya hapo utaanza kuvikoroga vyenyewe kama vyenyewe. Chumvi pamoja na silesi unakoroga mpaka vishikamane vizuri, viungane. Kazi ya chumvi kuleta uzito, kazi ya silesi kuzalisha mapovu, lakini pia silesi na chumvi vikiungana vinaleta uzito. Lakini vitu vyote hivi msikilizaji, lazima vifanyike kwa vipimo. Haimaanishi kwa sababu chumvi inaleta uzito basi ujaze chumvi, hapana. So kila kitu kiendane na ratio ambayo inastahili au inatakiwa. Baada ya kuona kwamba mchanganyiko wako umeshikamana vizuri, hatua itakayofuata utaanza kuchota jagi moja la maji kama inavyoonekana katika video. Then unamimina kwenye ule mkorogo wa chumvi pamoja na siles, huku unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Nakumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Lakini msikilizaji, tumekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kitabu hiki tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 ikiwemo hii sabuni ambayo tunakuonyesha hapa siku ya leo. Kitabu hiki kinapatikana katika formula mbili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy. PDF tutakutumia kwa email, lakini pia hard copy tutakutumia kwa njia ya basi popote ulipo mikoani. Kwa hiyo karibu tuwasiliane kupitia hizo namba za 0783500971. Utajipatia nakala yako ya kitabu na utajifunza bidhaa nyingi sana za kijasiriamali ambazo tumekuandikia. Na kwa nini uchukue kitabu cha Miliki Kiwanda Chako? Kitabu hiki tumekuandikia kuhusiana na vipimo, malighafi, lakini pia tumekuandikia mpaka na procedure zote za uzalishaji, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, pamoja na ufungashaji. Namna gani ambao unaweza ukafungasha kwa kifungashio kizuri kipya, lakini pia namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza lebo ambayo itafaa katika bidhaa yako na itakuwa na muonekano mzuri katika zile bidhaa zako ambazo umekuwa ukizalisha kila siku. Na kumbuka msikilizaji, baada ya kufikia hatua hii hapa utachukua maji mengine pembeni, zeni huku katika haya maji mengine huku utamimina soda ashi. Baada ya kumimina soda ashi utamimina alkatu. Baada ya alkatu pia utamimina sulfonic acid. Ukitumia formula hii msikilizaji, utatoa sabuni yako nzuri, itakuwa nzito. Hata ukiwa unatengeneza shampoo pia unaweza kutumia formula hii na ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ambao wanahitaji kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp, tu text kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika dashboard hapo kwenye screen, then tutakusaidia na utajiunga na madarasa yetu ili upate elimu hii ya ujasiriamali. Pale unapoanza kuzalisha bidhaa, basi uzalishe bidhaa ambazo zina ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Karibu pia uweze kumiliki kiwanda chako kupitia hicho kitabu ambacho nimeandika mwenyewe Mwalimu Almasi. So niwaalike sana. Hapa ninamimina sulfonic, unaona kuna reaction inatokea. Yes, mapovu yanaweza panda mpaka yakajaa hiyo ndoo ya lita 20, lakini hapa tumeweka lita chache sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata elimu hii. Ukipata elimu hii itakusaidia wewe unapokuwa unazalisha bidhaa, basi utazalisha bidhaa katika ubora mzuri. Hata unapopeleka product zako sokoni kule, unapeleka product ambayo unajiamini nayo kwamba itafanya vizuri na itakuletea soko pamoja na wateja wengine wengi. Kwa hiyo niwaalike sana. Baada ya kufikia hatua hii, basi utaunganisha mkorogo. Utachukua mkorogo wenye sulfonic, soda ash pamoja na alkatu, utaumimina kwenye ule mkorogo ambao ulikuwa una silesi pamoja na chumvi na maji. Kwa hiyo unaiunganisha kama ifuatavyo namna hiyo. Yes. Unganisha afu unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Endelea kukoroga.
Kumbuka msikilizaji, kitu kinacholeta povu hapo ni sulfonic acid, lakini pia kuna CDE. Kitu kingine ambacho kinaweza kikaongezeka ni siles. Hivi vitu kwa pamoja vinaleta povu kwenye sabuni yako. Haswa kwa wale ambao wanatumia maji ya chumvi, ni vizuri kwa kuboost kwa kutumia, unaweza kutumia CDE au CAPB, vyote vinafanya kazi ya kuongeza ratio ya yale mapovu. Kwa hiyo karibu sana, ukijifunza utakuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa nzuri ambazo zinakuletea matokeo mazuri. Lakini hapo pia kuna vitu ambavyo tumeviweka kama citric acid, perfume, pamoja na hiyo CDE ambayo nilikuwa naizungumza. Kwa hiyo karibu sana tujifunze. Kufikia hapa sabuni yako iko katika hatua za mwisho. Hapa utakoroga kwa dakika 10 mwishoni, zeni utaifunika sabuni yako masaa 3 mpaka 5, itakuwa tayari. Utapaki kwenye madumu, utapeleka sokoni. Lakini pia tumekuandalia hicho kitabu kwa ajili ya sabuni za miche, sabuni za magadi na sabuni tiba. Hicho kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Kukipata vile vile tutext kupitia WhatsApp, hizo namba zetu zinaonekana hapo. Karibuni sana kwenye Ujasiriamali.